Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu ametupa neema tena kuendelea leo, na wiki hii tumekuwa na somo muhimu sana kwa habari ya mambo yanayojaribu kufifisha ama kuua ama kunyong'onyesha nguvu ya kanisa tunapoelekea katika majira ya unyakuo. Na tumekuwa na somo hili tukitazama kupitia kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa kwanza na wa pili na hata wa tatu, na hasa tumejikita katika kutazama zile jumbe saba ambazo Mungu aliziachilia kwa kinywa cha mtumishi wake Mtume Yohana kule kisiwani Patmo. Akamwambia kwa malaika wa kanisa la Efeso, la Smirna na makanisa yale mengine saba, akamwambia andika ujumbe huu. Na tumekuwa tukitafakari kwa wiki hii kwa habari ya kanisa la Efeso. Tumetazama kwa habari ya kanisa la Efeso, ujumbe ambao Mungu alizungumza, ujumbe kwa kanisa la Smirna, Thiatira na Pergamo. Jana tukaangalia kwa habari ya madhara ya kujichanganya na dunia, a danger of moral compromise, kwamba katika majira tulionayo kuelekea unyakuo hatari hii inalisogelea sana kanisa. Na tukaona namna ambavyo mafanikio ya mwanadamu ya kiuchumi huwa yanauvuta moyo wake na yanaweza yakaingia kwenye kanisa yakawafanya watu wakacompromise, wakaweka vitu vingine ambavyo sio vya kiroho, na mwisho wa siku wakatengana na Mungu. Na tuliona jinsi ambavyo Mungu alizungumza na makanisa haya na tukajifunza kupitia ujumbe huo wa kitabu kile cha Ufunuo mlango ule wa pili. Yako makanisa matatu ambayo bado hatujatazama ujumbe wake, na kwa sababu ya muda hatutaweza kuchambua kwa kina sana. Tutazungumza kwa ufupi na kutengeneza hitimisho la somo hili ambalo Roho Mtakatifu amekuwa akitupa katika wiki hii. Hatukutazama ujumbe wa Yesu Kristo kwa kanisa la Sardi kupitia kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Na ukisoma ujumbe huu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 6 utakutana na hatari ya kufa kiroho. Nami nitakutangulia kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Maandiko yanasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako, ya kuwa una jina la kuwa hai, nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha, nitakuja kama mwivi, wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia ujumbe wa Yesu Kristo kwa kanisa la Sardi, tunaona kuna hatari ya kufa kiroho. Na tukasema tunapozitazama hatari zinazomkabili Mkristo ama kanisa la nyakati za majira haya ya mwisho, kuna hatari. Tumetazama hatari nyingi, na sasa tunatazama hatari ya kufa kiroho. Hatari ya kufa kiroho, ukisoma hapa maandiko anasema, najua kwamba una jina la kuwa hai lakini umekufa. Maana yake ni kwamba Yesu alipokuwa analitazama kanisa la Sardi, alikuwa anaona ni kanisa ambalo kwa nje linaonekana lina uhai, kwa nje linaonekana lina watu wengi, kwa nje linaonekana lina watu ambao wanapenda ibada, lakini mahusiano yao na Mungu na maisha yao binafsi, anasema ni kama vile limekufa. Kwa hiyo hatari mojawapo inayomkabili Mkristo wa majira ya nyakati hizi ama kanisa la nyakati hizi ni hatari ya kufa kiroho. Ni hatari ya kufa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema najua una jina la kuwa hai, una jina kwamba ni jina zuri, lakini umekufa kiroho. Hatari mojawapo inayolikabili kanisa la majira tulio nayo ni kufa kiroho, ni kufa kiroho. Na hili ni jambo muhimu sana ambalo kila Mkristo anapaswa kulizingatia. Kulizingatia kwa maana ya kwamba kuyaangalia maisha yake binafsi, kuyaangalia maisha yake na Mungu, kwa sababu kanisa linaanza kwanza na mtu na Mungu, ndipo tunakutana wote kwa pamoja, tunakuwa kanisa kwa maana ya umoja. Lakini kanisa ambalo linapozungumzwa hapa, tunazungumza kwa habari ya mtu mmoja mmoja, mimi binafsi, wewe binafsi na maisha yako na Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya hatari zinazomkabili ama zinazoweza kulihatarisha nguvu ya kanisa la majira za mwisho, ni hatari ya kufa kiroho. Tukabaki na jina kubwa lakini ndani limekufa. Na tuna ushahidi jinsi ambavyo makanisa mengine mengi, kwa wale ambao wametembelea makanisa baadhi ya Ulaya, Ujerumani na Marekani, wanaweza wakakubaliana na jambo hili kwamba kuna makanisa ambayo yalikuwa na jina kubwa sana. Walikuwa ni makanisa ambao wana majengo mazuri, wana uchumi mzuri, wana watu wengi ambao wamefanikiwa kimaisha, wapo kwenye serikali, ni wana jina la kuwa hai.
Lakini mwisho wa siku yale makanisa yamekufa na majengo yale yamebaki kama museum ama ni maeneo tu ya watu kwenda kutembelea na kuona kwamba watu waliwahi kuabudu mahali pengine. Yale makanisa yametolewa kutumika hata watu wa dini zingine kuabudia. Kwa nini? Walikuwa na jina la kuwa hai, lakini katika maisha yao ya ndani na Mungu yalikuwa yamekufa. Kwa hiyo kupitia ujumbe huu ambao tutaweza kuchambua sana kwa sababu ya muda, maandiko anasema najua ya kwamba una jina la kuwa hai, na ni jambo moja la muhimu sana kutafakari kwenye maisha yako asubuhi ya leo. Inawezekana unalo jina la kuwa hai, inawezekana unalo jina kwamba wewe ni Mkristo mzuri, inawezekana unalo jina kwamba wewe ni mhubiri, inawezekana unalo jina kwamba wewe ni mwombaji. Sawa, Mungu anapokutazama anakuonaje? Je, vile ambavyo Mungu anakutazama ndivyo ambavyo jamii inakutazama? Mtume Paulo anasema kuna siku Mungu atazihukumu siri za wanadamu. Kuna siku Mungu atazihukumu siri za wanadamu. Wakati tunatafakari ujumbe huu kwa habari ya wale wenye jina la kuwa hai lakini wamekufa, nikakumbuka maneno ya mtumishi wa Mungu Profesa Martin Luther mwaka 1500. Martin Luther aliwahi kuzungumza mambo mengi na kuandika mambo mengi kwa habari ya uchambuzi wa Biblia. Lakini kuna sentensi aliwahi kuizungumza ambayo wasomaji wa Biblia wanapoitafakari wanaona inamfanya Mkristo kurudi na kujiangalia kwamba mimi nimesimama wapi. Luther anasema nitakapoingia mbinguni nitashangaa mambo matatu. Anasema jambo la kwanza nitashangaa kwamba na mimi kwa neema ya Mungu nimefanikiwa kuingia mbinguni. Akasema jambo la kwanza nitashangaa na mimi nimeingia mbinguni. Akasema jambo la pili nitashangaa kuwakuta wale ambao sikutarajia kuwakuta mbinguni. Yaani anasema kuna watu ambao ukiyatazama maisha yao wanajulikana wazi wazi kwamba hawa ni walevi, wanajulikana wazi wazi kwamba hawa wana maisha yao nje na Kristo. Lakini anasema kwa kuwa Mungu hana upendeleo, pengine na wao watapata neema, watabadilika, watayaacha maisha yao, watamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, nao watapata neema ya kuingia mbinguni. Anasema kuna watu ambao mara ya mwisho umeachana naye alikuwa mwizi, mara ya mwisho umeachana naye pengine alikuwa kahaba, mara ya mwisho umeachana naye alikuwa mtumiaji wa madawa, alikuwa mraibu wa madawa ya kulevya. Lakini kwa kuwa neema ya Mungu haina upendeleo, pengine wewe hujui, lakini alishabadilika, alishamkiri Yesu, alishakubali kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, naye tutawakuta mbinguni, tutakuta surprise watu ambao tuliwaona ni watu wabaya. Lakini Luther anasema tutashangaa kuwakuta mbinguni watu ambao hatujawahi kufikiri tungewakuta mbinguni. Lakini Luther anasema jambo la tatu, tutashangaa kuwakosa mbinguni watu ambao tulitarajia kuwakuta mbinguni. Na hawa sasa ndio hawa ambao wanafanana na huu ujumbe wa Yesu Kristo kwa kanisa la Sardi. Anasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Luther anasema kuna watu ambao tunavyowatazama, namna ambavyo tunaona kwamba tunapaswa kujifunza kwao, wana bidii katika Mungu, wana bidii katika maombi, wana tabia njema. Tunavyowatazama kwa kweli tunasema hatuwezi kuwakosa mbinguni. Lakini maandiko anasema Mungu kwa kuwa yeye ndiye anayechunguza mioyo, ndiye anayejua mioyo, inawezekana wale tunaowaona ni watakatifu pengine hatutawakuta mbinguni kwa sababu wana maisha yao mengine ambayo hatujawahi kuyajua. Mungu atusaidie sana kanisa la leo. Mungu atusaidie sana. Maisha tunayoishi tukiwa peke yetu na maisha tunayoishi tukiwa sirini, ni Mungu akitutazama anatuonaje? Na ujumbe huu wa Yesu Kristo kwa kanisa la Sardi unatukumbusha kwa habari ya hatari ya kulinda kile tulichopewa. Anasema shika sana ulicho nacho, asije adui akakunyang'anya, asije adui akaivua taji yako. Linda imani yako. Tulizungumza kupitia kitabu cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo mlango wa pili, wakati tunatafakari ujumbe wa Yesu Kristo kwa kanisa la Efeso. Kwa kanisa la Efeso tukazungumza kwa habari ya kupoa kiroho ama kufa kiroho. Tukazungumza ni muhimu sana kila mtu akajitazama, akalinda alichopewa, akalinda neema aliyopewa, akalinda mafuta yake. Yuda anasema nimewaandikia kwenye kitabu cha Yuda 1 mlango wa kwanza mstari wa 3, anasema nilipokuwa nikitafakari kwa habari ya niwaandikie nini, anasema nimeona niwaandikie ili muishindanie imani ambayo wamekabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na Mungu akupe neema ya kulinda ulicho nacho. Ujumbe wa kanisa la Yesu Kristo kwa kanisa la Sardi anasema kuna hatari ya kufa kiroho. Lakini ukiendelea mbele kidogo, kitabu kile cha Ufunuo Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 13, utakutana na habari ya ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Philadelphia. Kanisa la Philadelphia ni kati ya yale makanisa 7 ambayo Yohana alipewa ujumbe wake. Na wakati Yesu anazungumza na ili kanisa la Philadelphia, akajaribu kuwaonya kwa habari ya madhara ya kuridhika na kushindwa kutimiza wito. Madhara ya kuridhika na kushindwa kutimiza wito, a danger of failing to advance.
Katika makanisa yote saba ni kanisa la Philadelphia peke yake ambalo hakuzungumza mambo mengi ambayo aliyaona kwamba yana shida. Anasema mmejitahidi, mmeshika neno langu, mmekuwa waaminifu kwangu, lakini anasema nimewapa funguo za Daudi, funguo ambazo anasema mtafunga wala hakuna atakayefungua. Anasema mtafungua, hakuna atakayefunga. Maana yake ni kwamba ndani ya kanisa la Philadelphia Mungu alikuwa ameweka watu wenye mafuta, wenye neema, wenye kibali, wenye maono ya mbinguni, wenye upako wa kipekee. Lakini kuna namna Mungu alitegemea kuuona ule upako unatumika kutenda mambo makuu, lakini ni kama vile hao Wakristo wa kanisa la Philadelphia waliridhika na mambo waliotenda, waliridhika. Na tunapohitimisha ujumbe huu asubuhi ya leo, natamani Mungu akupe neema, mtu wa Mungu. Inawezekana kuna vitu vingi umetenda, inawezekana kuna huduma nyingi umetenda, lakini umefika mahali umeridhika. Hatari mojawapo inayomkabili Mkristo ama kanisa la majira nyakati hizi ni kuridhika kwamba unajua mimi nimewahi kufunga sana, nimewahi kutafuta uso wa Mungu sana, anakuambia ulizia habari zangu, nimewahi kuhubiri Injili, nimewahi kutenda hiki, nimewahi kutenda kile. Na wengi wamefika mahali wameridhika. Mungu akutie nguvu. Hatujafika bado, endelea mbele kwa nguvu, simama tena mtu wa Mungu. Bado Mungu anakudai. Mafuta aliyoweka ndani yako, neema aliyokupa, anatamani itumike kuwasaidia wengine. Ukisoma huu ujumbe wakati Yesu anaufafanua vizuri kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 hadi wa 13, anasema nilikupa wa sinagogi la shetani, nikawaleta kwako ili wasaidie, nikakuletea watu ambao wanasema wanajiita ni Wayahudi lakini sio Wayahudi. Maana yake ni kwamba kwa nje wanaonekana ni watu wa rohoni, lakini hawakuwa watu wa rohoni. Nikawaleta kwako kwa sababu nilijua unayo neema ya kuwasaidia, ewe kanisa la Philadelphia. Na hata leo kuna watu Mungu anaweza akawaleta kwako, anatamani wasaidie. Usivunjike moyo, usikwame, endelea kutimiza wito wako. Hatari mojawapo inayokukabili ni pale utakaporidhika na kusema nimehubiri injili vyatosha, ukaanza kufanya kikawaida. Muda wetu ni mchache mno. Maandiko anasema kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 36 na 37, anasema Daudi hakiisha kutumikia shauri la Bwana. Maandiko anasema akalala, akaona uharibifu, na Petro anasema kaburi lake linajulikana lilipo. Maana yake ni nini? Tutakapomaliza kutimiza wito tuliopewa hapa duniani, hapo ndipo mahali ambapo tutapaswa kuridhika. Lakini kwa kuwa hatujamaliza, tuna wajibu wa kuendelea. Usitazame ulikotoka, tazama unakokwenda, na Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ujumbe wa mwisho ambao Yesu aliuzungumza kwa yale makanisa saba ni ujumbe wa kanisa la Laodikea. Laodikea kupitia kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 14 hata ule mstari wa 22. Na hapa tunazungumza jambo lenye hatari kubwa kuliko zile hatari zote ambazo tumezizungumza katika ile mistari iliyopita. Anazungumza kwa habari ya hatari ya kuwa uvuguvugu, a danger of lukewarmness, yani kuwa upande huu kidogo na upande huu kidogo. Na Yesu alitumia kanisa la Laodikea, anasema anasema mwenye masikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Wakati tunasoma hiyo habari ya kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 mstari wa 14 hadi wa 22, kuna kitu natamani ukione. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au wa moto. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na masikini na kipofu na uchi. Nakupa shauri, ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Utaona kwamba kupitia kitabu cha Ufunuo na kanisa la Laodikea, Yesu Kristo anatuonya kama watu wa Mungu kwa habari ya kuepuka kuwa uvuguvugu. Nimewahi kusema mahali pengine nikasema, kama kwa waganga wa kienyeji kungekuwa na vitabu vya wageni na kukawa na sheria inayolazimisha kwamba kila anayekuja kupata huduma hapo, hiyo wanayoiita huduma, ya huko kwa mganga wa kienyeji, waandike majina yao. Ungeshangaa kuyakuta majina ya Wakristo waliobatizwa. Ungeshangaa kukuta majina ya watu maarufu ambao wanaheshimika makanisani. Ungeshangaa. Kwa nini? Kuna Wakristo ambao wakiwa katika hali ya kawaida wanaona nitaenda kanisani, nitamwabudu Mungu, nitamuomba Mungu, lakini mambo yakigeuka wanasema ni kweli, lakini ataanza kuambia unajua mtumishi, maandiko anasema jisaidie na mimi nikusaidie kidogo. Ukimuuliza maandiko gani hakupi. Kwa hiyo wakati huo atasema ni kweli namwamini Mungu, lakini ngoja nitafute mganga wa kienyeji kidogo. Kwa hiyo habari ya uvuguuvugu kwamba leo upo kwa Mungu, leo upo kwa shetani, leo upo kwenye maombi na maombezi, kesho kutwa upo kwenye kwa mganga wa kienyeji. Nakumbuka siku moja miaka kadhaa iliyopita nilikuwa naishi sehemu fulani katika mkoa mmoja ambao sitautaja. Nikawa na jirani yangu ambaye alikuwa mara kwa mara ananiona ananiambia, naomba niombee, naomba muombee mtoto wangu, naomba uiombee familia yangu. Nikawa naomba naye mara kwa mara. Akaja akapata tatizo kubwa sana. Na alipopata tatizo kubwa sana akaenda kwa mganga. Na nikasikia zile habari kwamba amekwenda kwa mganga. Jioni yake narudi ananiambia, akatuma mjumbe akasema, mwambie mtumishi naomba aje aniombee. Na mimi nikamtumia mjumbe nikamwambia ameshakubali kuachana na ule uchawi aliyokwenda kuuchukua. Yule mtu aliishia kuwa adui yangu mpaka leo, kwa sababu niliamua kumwambia ukweli. Nikamwambia kama umeamua kusimama upande wa Mungu, simama na Mungu. Kama umeamua kumtegemea Mungu, tegemea maombi. Kama umeamua kuita jina la Yesu, liite jina la Yesu. Lakini unataka tuje tukuombee, wakati huo huo umechukua na irizi. Anasema ngoja nichukue vyote visaidiane. Havitaweza kusaidiana. Mungu anasema mimi ni Mungu, utukufu wangu sitampa mwingine. Mungu anajitosheleza, hahitaji msaada mwingine. Hatari mojawapo inayolikabili kanisa la nyakati za mwisho na hasa majira tulio nayo ni habari ya uvuguvugu. Watu ambao wanakuambia mimi nampenda Mungu lakini sio kivile. Nampenda, anakuambia nampenda Mungu, of course kanisani nakwenda, kwenye maombi naenda, lakini sio sana. Ukisikia mtu anasema hivyo, maana yake ni kwamba anataka apate fursa ya kufaidi upande huu wa adui, na kanisani aende ajulikane ni Mkristo, lakini kule kwa shetani nako pia ni mwanachama, ana kadi. Haiwezekani. Katika mambo kama hayo tunapaswa kusema kwa sauti kubwa, hapana na hapana tena, katika jina la Yesu. Yesu analionya kanisa la Sardi, na jumbe hizi saba Mungu amezihitimisha kwa kuonesha upekee wa Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Katika jumbe zote hizi saba ambazo tumesoma kupitia ujumbe wa Yesu kwa kanisa la Efeso, kwa kanisa la Smirna, Pergamo, Thiatira na hata kupitia kanisa la Sardi, Philadelphia na Laodikea, utaona jambo moja la ajabu sana. Mungu hajawahi kumwadhibu mwanadamu kabla hajampa nafasi ya kutubu. Hajawahi. Mpango wa Mungu ni kwamba wakati anapoona kuna tatizo, kuna shida inakuja kwenye maisha na kwenye moyo wake, lazima atamtuma mtu, atampa nafasi. Hata Adamu kwenye bustani ya Edeni alipokuwa amekosea, Mungu hakuja moja kwa moja na kumwadhibu, alikuja akazungumza naye, akampa nafasi ya kutubu, akampa nafasi ya kurekebisha, na huyo ndiye Mungu tuliye naye. Lakini wakati Yesu anahitimisha mambo haya kwa kauli yake mwenyewe kupitia kitabu kile cha Luka mlango ule wa 17, Luka mlango ule wa 17 mstari wa 26 hadi 36. Ukisoma haya maneno, Yesu amezungumza jambo moja ambalo linaweza likawa ni kama hitimisho kwa jumbe zote hizi ambazo amezizungumza kwa haya makanisa saba. Ukisoma katika mstari hiyo, kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari ule tuanzie ule wa 26, maandiko anasema, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliyotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni vikawaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakavyofunuliwa mwana wa Adamu. Katika siku ile aliye juu ya dari na vyombo vyake vimo ndani ya nyumba asishuke ili kuvitwaa, na kadhalika aliye shambani asirejee nyuma. Mkumbukeni mkewe Lutu. Mtu yeyote atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yeyote atakayeiangamiza ataiponya. Natamani kuzungumza kitu gani hapa? Yesu anazungumza kwamba kuja kwa mwana wa Adamu kutafanana na wakati anasema wa Lutu na wakati wa Nuhu. Mifano hii miwili kwa nini Yesu aliichagua? Kwa nini hakuifananisha na wakati wa Eliya? Kwa nini hakuifananisha na wakati wa Nabii Musa? Kwa nini hakuifananisha na wakati wa Yoshua? Kwa nini amechagua specifically wakati wa Lutu na wakati wa Nuhu? Nitakupa sababu. Sababu ni kwamba wakati wa Nuhu Mungu aliona maovu yamezidi, akamtuma Nuhu awaonye.
Nuhu akawaonya miaka zaidi ya 100 akiwaonya, akasema tuingie kwenye safina, tuingie kwenye safina. Watu wakakataa. Anasema siku Mungu alipomuingiza Nuhu kwenye safina, akaifunga safina kwa nje, ndipo adhabu ya Mungu ikaanza. Ndipo adhabu ya Mungu ikaanza. Na wakati wa Lutu vile vile kwenye kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 18 na 19 tunaona kwamba wakati Sodoma na Gomora miji ile imejaa mambo ya ajabu sana duniani, maandiko anasemaje? Anasema walituma watu wakawaonya, lakini hawakusikia. Hata malaika walivyoingia wakatamani kufanya mambo ya ajabu, lakini maandiko yanazungumza kwamba Mungu akamchukua Lutu akamtoa, ndipo adhabu ikaanza. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeeleza mambo ya ajabu. Kuanzia mlango wa kwanza mpaka mlango ule wa 4 ni kitabu kinachoelezea hali halisi ya kanisa katika majira tulio nayo. Kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa 4 na wa 5 kinazungumza kwa habari za unyakuo. Na kitabu cha Ufunuo Yohana kuanzia mlango wa 6 mpaka mlango ule wa 16 kama sijakosea, kinazungumza kwa habari ya dhiki kuu itakayoingia duniani mara baada ya unyakuo, mara baada ya kanisa kunyakuliwa. Pamoja na kwamba ziko nadharia nyingi ambazo watu wanashindana nazo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba Mungu hatakubali kuwaadhibu wenye haki na wasio haki pamoja. Kama wakati wa Lutu, kama wakati wa Nuhu, maandiko yanasema Mungu alimchukua mwenye haki akamfungia mahali salama, akamchukua Nuhu akamfungia kwenye safina, akaanza kuiadhibu dunia kwa gharika. Wakati wa Lutu vivyo hivyo, amemchukua Lutu akamtoa nje ya ule mji. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 19 mstari wa 14, maandiko yanasema Lutu akaambiwa, kama una ndugu yako, kama una rafiki yako, nenda kamuonye, mwambie Sodoma na Gomora vinaangamizwa. Maandiko yanazungumza, yanasema Lutu akaenda akaongea na wakweze waliowaposa binti zake, akawaambia ondokeni pamoja nami, Sodoma na Gomora inaangamizwa. Maandiko yanasema lakini akawa kama achezae machoni pa wakweze. Lakini maandiko yanasema baada ya hayo malaika walimshika wakamwambia time is over, muda umeisha. Tunapoangalia kalenda ya ulimwengu wa roho, a prophetic calendar, wakamwambia muda umeisha Lutu, ondoka katika nchi hii. Maandiko yanasema Lutu akaondoka. Nyuma yake maandiko yanasema kukanyesha mvua ya moto na kiberiti. Na baada ya maonyo haya tunayozungumza leo, maandiko yanaweka wazi kabisa, baada ya maonyo haya, baada ya kusikiliza mahubiri mpaka umewazoea wahubiri, baada ya kusikiliza vya kutosha, kuna siku Mungu atasema time is over. Na atakapozungumza hivyo, maandiko yanasema parapanda ya mwisho italia, kanisa litanyakuliwa, lifungiwe mahali salama kama vile ambavyo Nuhu alifungiwa kwenye safina. Na kanisa litakaponyakuliwa, ndipo tunasoma kuanzia kitabu kile cha Ufunuo Yohana, kuanzia mlango wa 6, mlango wa 7, habari za mpinga Kristo, habari za namba 666 na mambo mengi mabaya ambayo yatatokea duniani, habari za mafuriko ya ajabu, habari za matetemeko ya nchi, habari za adhabu ambayo Mungu ataiachilia duniani kwa wale wasiotubu. Na ndio maana jumbe zote anasema usipotubu naja kwako, anasema usipotubu naja kwako. Na tunapotazama kalenda ya ulimwengu wa roho, when you read a prophetic calendar, tunaona wazi kabisa kwamba tunaishi mwishoni kabisa mwa siku za mwisho. Kwa nini? Muda wowote kanisa linaweza kunyakuliwa. Nimekumbuka mfano ambao niliusoma mahali kwenye internet na unaweza ukautafuta hata wewe. Mfano ambao ulitokea mwaka 1937 katika mji wa London kama sijakosea, katika mji wa Stamford Bridge, uwanja wa Stamford Bridge Uingereza, mwaka 37 tarehe 26 mwezi wa 12 ulifanyika mchezo wa mpira wa miguu. Wale ambao mnapenda kufuatilia michezo kafuatilia huo mchezo. Ulifanyika kati ya timu inaitwa Chelsea na timu inaitwa Charlton. Na siku ile kulikuwa na ukungu sana kwenye ule uwanja wa Stamford Bridge. Na kwa sababu ya ule ukungu, lakini mashabiki wa mpira tunajua wakiwa na jambo lao huwa hawaachi kwenda uwanjani. Kwa hiyo historia inasema kwamba siku hiyo zaidi ya mashabiki 60,000 walikusanyika uwanjani, kama sio 50,000 walikusanyika kushuhudia huo mchezo. Mashabiki wa Chelsea upande wao, mashabiki wa Charlton upande wao. Na walipokusanyika kwenye ule uwanja, mpira ukaanza kama tunavyofahamu, mchezo ukaendelea, lakini kulikuwa na hali mbaya sana ya hewa siku hiyo. Hali ya hewa ilikuwa mbaya mno, kulikuwa na ukungu, kulikuwa na kama mawingu, kulikuwa na kama mvua inakaribia kunyesha. Kwa hiyo mchezo ulianza kibishi kibishi pamoja na hali mbaya ya hewa. Lakini katika dakika ya 60 ya mchezo ule, refa aliamua kwa sheria za michezo ya mpira wa miguu, akaamua kwamba huu mchezo hauwezi kuendelea. Ni kweli mpira wa miguu dakika 90, lakini hali ya hewa imekataa, haiwezekani tuhatarishe maisha ya watu. Akapuliza kipenga cha mwisho, akasema mpira umeahirishwa, hatuwezi kuendelea kwa sababu hali ya hewa, kuna ukungu mwingi uwanjani, haiwezekani kuendelea. Ngoja nikwambie jambo la ajabu. Aliyekuwa goalkeeper wa timu ya Charlton anaitwa Bwana Sam Bartram. Sam Bartram, wakati kipenga kinapulizwa na kwa sababu kulikuwa na ukungu uwanjani, hakusikia kipenga Na wenzake kwa sababu walikuwa mbele wanashambulia, kile kipenga cha mwamuzi waliposema mpira umeahirishwa, wakaondoka wote, wakaanza kuondoka uwanjani, mashabiki wakaondoka. Mlinda mlango wa timu ya Charlton Bwana Sam Bartram akabaki kwenye lango, akasema mpira unaendelea. Moyoni mwake anajua muda wowote nitaona mpira, nitaudaka, lazima tushinde leo, sitakubali tufungwe. Akabaki hapo kwenye mlango akilinda mlango, akijua mchezo unaendelea. Asilojua ni kwamba watu walishaondoka. Dakika 15 baadaye walinzi wa uwanja wakawa wanapita kule uwanjani, wakamkuta Bwana Sam Bartram amekaa kwenye mlango anasubiria mpira. Na inawezekana alivyoona askari wanakuja akasema labda hawa ni washambuliaji wa timu ya Chelsea, ngoja nijipange kuudaka mpira. Lakini ambacho hakujua ni kwamba hakukuwa na mchezaji yeyote uwanjani, mashabiki walishaondoka. Askari wakamwambia, ndugu, mbona wenzako walishaondoka muda mrefu, mbona wewe uko hapo? Akasikitika kweli Bwana Sam Bartram, akasema sikujua, lakini nini kisababisha? Kulikuwa na hali mbaya ya ukungu mwingi uwanjani. Ngoja nikwambie kitu mpendwa, huu mchezo unavyokwenda, refa mkuu anaweza akapuliza kipenga muda wote kusema ni kweli muda haujaisha, lakini uwanjani kuna ukungu mwingi, ukungu ni mwingi uwanjani, lazima tuahirishe huu mchezo. Ukilitazama kanisa, ukatazama maisha yako, ukatazama huku watu wanajaribu kukubaliana na mambo hata ya ushoga na usagaji yaingie kanisani, huu ni ukungu ambao mwenye mchezo anapoutazama anaweza akafanya maamuzi magumu muda wote, akamwambia malaika, puliza kipenga, muda umeisha. Puliza kipenga, muda umeisha. Maandiko yanasema parapanda ya mwisho itakapolia, kwenye kitabu cha Tesalonika wa kwanza mlango wa 4 kuanzia mstari wa 13 mpaka 18, anasema parapanda italia, wafu watafufuliwa, walio upande wa Mungu watanyakuliwa, wengine watabaki hapa. Na kitabu cha Mhubiri cha kitabu kile cha Mhubiri Kohelethi 12 anazungumza kwamba wale ambao walitenda mema watang'aa kama nyota milele na milele. Anasema na wale wengine watapata aibu na kudharauliwa milele. Mpendo mtu wa Mungu, umejiandaaje? Unaweza ukabaki kama yule bwana Sam Bartram aliyekuwa goalkeeper wa timu ya Charlton, aliyebaki kwenye lango. Wengine siku hiyo kwa sababu wana jina la kuwa hai. Tumeona kwenye kitabu cha Ufunuo anasema najua una jina la kuwa hai lakini umekufa. Inawezekana wengine wana jina la kuwa mwimbaji mzuri lakini rohoni hamna kitu. Wana jina la kuwa muombaji, wana jina la kuwa Mkristo, wana jina, wana jina, wana jina, lakini mwisho wa siku, kwa sababu Yesu anawajua, watabaki uwanjani. Na si ajabu siku hiyo ya unyakuo, pengine inaweza ikawa Jumapili, sijui, watakwenda kanisani, watashangaa mchungaji hajaja. Anasema mbona tulikutana tukae hapa tufanye ibada, kwa nini mchungaji hajaja? Mbona mpiga vyombo fulani hajaja? Mbona dada fulani hajaja? Mbona wameniachia wenyewe? Kwa nini wamechelewa? Hata baki akijiuliza maswali. Asilojua ni kwamba unyakuo utakuwa tayari umeshatokea. Wengine wanaweza kusema huyu mchungaji kwa nini hajaja ibadani? Siku ya ibada tulimtarajia, kwa nini? Wengine watakuwa ni watumishi pengine kama mimi, watakuwa wamealikwa kwenye semina, wanasema tunamsubiri mwalimu Sarakikya, hajaendeshe huduma, hajaendeshe maombi, hajaendeshe neno, kwa nini muda umefika na hajaja? Oh, ambalo watakuwa hawajajua, watasubiri. Lakini wakati huo pengine kwa neema ya Mungu tutakuwa tunamlaki Bwana mawinguni, hatakuwa anasema poleni wanangu, mmepigana vita, mmeshinda kwa neema yangu. Oh, ingieni mahali pa raha yangu. Wakati huku duniani wanasema kwa nini mwalimu amechelewa? Imekuwaje? Kwa nini hakutuambia kwamba anaahirisha huduma? Sio kuahirisha mpendwa. Lazima tujifunze kusoma alama za nyakati za ulimwengu wa roho. Lazima tujitue na maarifa ya kuweza kujua. Yesu anasema nyie mna maarifa, mkitazama angani mnasema leo mvua inanyesha. Wanasema mna maarifa, lakini kwa nini mnashindwa kukosa maarifa ya kusoma alama za nyakati katika ulimwengu wa roho? Mungu atupe neema kama kanisa. Tuna wajibu wa kufundishana kwa habari ya namna ya kuisoma kalenda ya unabii katika ulimwengu wa roho, a prophetic calendar, kalenda ya unabii ina mambo mengi sana katika ulimwengu wa roho. Na Mungu atupe neema kupitia ujumbe huu. Mungu atupe neema. Wewe unayesikiliza leo, siombi kwa ajili ya watu mbalimbali, ninaomba kwa ajili ya wewe uliyesimama na Mungu, wewe ambaye unautazamia ule uzima wa milele, wewe ambaye umemkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anasema kwenye Mathayo 6:33, anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Wakati mwingine kama kanisa tumejaribiwa, tukafika mahali pa kuamini kwamba tunahitaji magari, kuomba magari kila siku, tunahitaji kuomba mafanikio ya uchumi kila siku, tunahitaji kuombea familia zetu kila siku. Oh, ni sawa, sikatai, lakini kuna wakati tunapaswa kujua kwamba roho zetu ni muhimu, maisha yetu na Yesu ni muhimu kuliko vile tulivyo navyo. Na ndio maana Yesu akasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu wote alafu akaiangamiza nafsi yake? Maombi yetu asubuhi ya leo ni kwamba usikosekane katika harusi ya mwana kondoo. Inawezekana unasikiliza sauti hii na ulifika mahali ukarudi nyuma.
Maombi yangu kwako asubuhi ya leo ni kwamba wewe unayesikiliza sauti hii, wewe unayenitazama siku ya leo, Mungu akupe neema na usimame katika nafasi yako, usikosekane katika harusi ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai. Ni nani aliye Mungu mwingine kama wewe? Tunakushukuru Bwana Yesu kwa jinsi ambavyo umetupitisha kupitia jumbe za kanisa ambazo uliziachilia kupitia kinywa cha mtumishi wako Yohana kule kwenye kisiwa cha Patmo, na ukazungumza naye kwa habari ya kuyaonya makanisa haya, na tumejifunza kwa habari ya namna ya kusimama katika nafasi yetu Bwana, na umetukumbusha kwa habari ya namna ambavyo hujawahi kuadhibu wanadamu kabla hujawapa nafasi ya kutubu. Inawezekana wakati mwingine tunapotazama tunafikiri tuna muda. Inawezekana kuna mlevi ananisikiliza na anafikiri ataokoka kesho, ataokoka mwakani. Inawezekana kuna mama ambaye anasikiliza ujumbe huu, kuna binti, kuna baba, kuna mzee, anasema bado nina muda. Asilojijua ni kwamba inawezekana ya kwamba kalenda ya ulimwengu wa roho muda wake umeisha na hajui. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai. Nami ninaomba kwa ajili ya kila mmoja atakayesikia sauti Bwana Mungu, ujumbe huu ukawe kama kengele ya kumwamsha usingizini yule aliyelala. Neno lako linasema ya kwamba Bwana, usiku umeendelea sana na mchana umekaribia. Tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Karaba santa ya mando. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, ninaliombea kanisa la Tanzania. Yesu, inua watu watakaohubiri injili ya kweli, injili ya kuwarejesha watu msalabani, injili ya kuwafanya watu waone ya kwamba msalaba ndiyo asili ya mema, injili ya kuyafanya watu wajue ya kwamba hatukukombolewa kwa vitu vya thamani kama fedha na dhahabu, lakini tumekombolewa Bwana kwa ile damu iliyomwagika msalabani ya mwana wa Mungu. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, na isiwe bure Bwana sauti hii, sauti ya unabii huu Bwana, sauti ya mafundisho haya Mungu uliye hai, ikawe kengele ya kumwamsha usingizini, ikawe kengele ya kuliamsha kanisa na kulifanya lirudi kwenye neno lako, ya kulifanya lirudi kwenye msalaba wako Bwana, ya kwa sababu ya zile hatari ambazo amesema nasi, kwa habari ya hatari ya kupoa kiroho, kwa habari ya hatari ya kuwa vuguvugu, kwa habari ya hatari ya kupenda fedha. Yesu, neema yako itusaidie, asiwepo hata mmoja Bwana atakayesikia ujumbe huu na akaangamia, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, neema yako Bwana tusaidie. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, fungua macho yetu ya rohoni, tupe kuona ujumbe ambao unatamani tuupate. Wakati mwingine hatujaujua, hatujauelewa, na kwa sababu hiyo tumeshindwa kusikia kile ambacho unasema nasi kwa lugha ya picha. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, ukanipe usemi wa kusema na kanisa lako kwa namna ambavyo Bwana kila mmoja atakayesikia, Mungu liye hai, hata kugeukia wewe, hata kurudia wewe. Mungu liye hai, wewe Mungu uliyesema ya kwamba nikaribiani mimi nami nitawakaribia ninyi. Umetukaribia kwa neno lako, umetukaribia kwa neema yako, umetusemesha kupitia vyombo mbalimbali vya habari, umesema nasi kupitia YouTube, umesema nasi kupitia redio Bwana, kama asubuhi ya leo. Mungu, tukurudishie nini kwa wema wako na fadhili zako? Na mimi naomba kwa ajili ya kanisa la Tanzania Bwana, kwa ajili ya wachungaji na maaskofu wale uliowapa neema ya kulichunga kanisa lako. Yesu, wape neema yako, walichunge kanisa lako Bwana, wakililisha chakula cha kweli, chakula cha uzima. Wasaidie Bwana wale wanaoteseka kwa sababu ya kubeba Bwana ajenda ya ufalme wako. Mungu uliye hai, waimarishe na kuwalinda kama ulivyomlinda Danieli katika tundu la simba katika nyakati za mateso, akasimama kama shahidi mwaminifu. Bwana, utusaidie hata sisi katika kanisa la leo. Mungu uliye hai, inua watu Bwana watakaohubiri kweli ya neno lako itakayowageuza watu mioyo, wakurudie wewe, wakukiri wewe kama wakati wa Eliya, wakisema hakika Bwana ndiye Mungu, hakika Bwana ndiye Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaomba Bwana kwa ajili ya walimu wa neno la Mungu, wale ambao wamewapa neema na mafuta ya kusimamia kweli yako, ya kufundisha kweli yako. Yesu, wafanyie nafasi, wafanyie nafasi kupitia redio, wafanyie nafasi kupitia Bwana, kupitia televisheni, wape nafasi Bwana, wakaseme habari njema za ufalme wako kwa nguvu na msaada wa Roho Mtakatifu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Nami nakusihi kwa ajili ya rafiki yangu anayesikiliza ujumbe huu, ambao inawezekana hata sasa yeye Bwana hajakukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu, achilia nuru ya neno lako ndani ya maisha yake. Bwana, mpe kugeuka. Ugumu ulioko ndani ya moyo wake Bwana ukauondoe na ukampe nafasi Mungu uliye hai ya kurejea kama mwana mpotevu, ukampokee kama ulivyosema ya kwamba kila ajaye kwangu sitamtupa nje, utambi uvukao moshi sitauzima, wala mwanzi uliopondeka sitauvunja. Bwana, ukampokee kila mmoja Mungu uliye hai atakaye kugeukia kwa sababu ya kusikia ujumbe huu na akapate kugeuzwa Mungu uliye hai na kukurudia wewe.
Mungu, ninakubariki kwa sababu ya upendo wako na neema yako ya pekee sana ambayo umeiachilia kwetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mafuta ya Roho Mtakatifu wako e Bwana yaendelee kufunika fikra zetu. Endelee Bwana kuwapa watu wako neema wanaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kimekuwa ni kitabu kigumu kwa wengi. Wengi wamesoma hawakielewi, na kwa sababu hiyo wamepishana Mungu na ujumbe wako, wameshindwa kuisoma kalenda ya unabii ambayo umeiweka wazi. Mungu uliye hai, achilia maarifa ya Roho Mtakatifu wako. Tunaposoma kitabu cha nabii Daniel, Mungu uliye hai, tusisome kama historia, lakini Roho Mtakatifu wako atufunulie zile siri za ufalme wako, zile siri zilizofichwa. Mungu uliye hai, tunaposoma Bwana maarifa haya yakawe wazi kwetu, yakawe wazi kwetu katika jina la Yesu, yakawe wazi kwetu e Bwana. Utusaidie e Mungu uliyeketi mahali palipo juu, tukapate kutendea kazi ujumbe huu. E Yesu, neema yako tusaidie e Bwana, na kunakusihi kwa ajili ya kila mmoja anayesikiliza ujumbe huu e Bwana, achilia ndani yake roho ya maarifa, hata akatafakari e Bwana neno hili, akatafakari maneno haya, akazitafakari njia zake, akatafakari maisha yake, na akafanya maamuzi sahihi e Mungu uliye hai, ya kurejea na kurudi kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyekuwa amesimama akarudi nyuma. Yesu, neema yako imsaidie. Yesu, neema yako imuinue. Ruhusu tena rehema zako e Bwana, ukampokee tena kama mwana mpotevu hata kaporudi kwako e Mungu uliye hai, akisema ninarudi Bwana, ukampokee kama mwana mpotevu, kwa kuwa umesema ya kwamba ni furaha mbinguni mwenye dhambi mmoja anapotubu. Mungu uliye hai, na kusihi kwa ajili ya rafiki yangu huyu ambaye alikuwa amesimama katika neno, alikutumikia wewe, alishakukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, alishaonja kipawa cha Roho Mtakatifu na akarudi nyuma. E Bwana Yesu, ukapate kumsaidia ili Yesu akasimame na kurejea tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, fufua kazi yako tena katikati ya miaka. Umesema nasi kwa habari ya jumbe hizi saba kwa makanisa saba, lakini tunapoyatazama tunaona ya kwamba e Bwana ni ujumbe kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Mungu mwenye nguvu na uweza wote, fufua kazi yako tena e Bwana katikati ya miaka. Ruhusu tena roho ya uamsho, ruhusu tena neno lako lihubiriwe, ruhusu tena nguvu zako zionekane, ruhusu tena wema wako jidhihirishe, ruhusu tena uwepo wako Bwana ukapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ruhusu tena maombi yetu yakazae matunda, ruhusu tena neno lako Mungu uliye hai likamulikie maisha ya watu na giza likapate kuondoka kwenye mioyo yao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu uliyeketi mahali palipo juu, ukatufanyie nafasi e Bwana, e Mungu uliye hai, ukatugeuza mioyo nasi Bwana tutageuka, ukatuoneshe njia nasi Mungu tutaifuata, ukatuelekeze nasi e Bwana tutatii katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu, litukuzwe jina lako. Asante kwa ajili ya mtumishi wako aliyefuatilia maombi haya kupitia redio, kupitia YouTube. Nguvu zako zikaonekane, zikatembee pamoja naye anapoelekea kwenye shughuli zake. E Bwana, uwepo wako ukaambatana naye e Mungu uliye hai, ukaende naye katika kila atakalolitenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu na hakuna Mungu kama wewe. Narudisha kwako utukufu na heshima, adhama na uweza. Baraka na shukurani ni vyako leo na hata milele. Sigusi hata chembe ya utukufu wako Bwana. Utukufu na heshima na adhama na uweza Mungu ni vyako wewe leo na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, uliye Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki kwa ajili ya kufuatilia ujumbe huu, na kama hujapata sehemu zilizotangulia za ujumbe huu, ingia kwenye YouTube uendelee kufuatilia, sikiliza na kusikiliza na kusikiliza hadi kitu kipya kiumbike ndani yako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza ujumbe huu, na tuzidi kuombeana.